Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyyan ba'da. Ikhwata al-iman, ndoa imezungumzwa katika milango mbalimbali. Ndoa imeitwa nusu ya dini, ndoa imeitwa kivazi. Alhasil, khutba nyingi ndani ya Qur'an na ndani ya ahadithi sharifa imeelezea sana ndoa. Mapenzi ni kitu kinachoran dunia. Leo ukiingia katika mitandao ya kijamii TikTok, YouTube, WhatsApp, kwenye magrupu utakuta message zinazohusiana na ndoa ni nyingi sana. Short clip za TikTok utaona zinaonesha wapenda nao. Hata nyimbo za wasanii wa kibongo zenye kuhiti zinaongelea mapenzi. Kwa hiyo mapenzi ndiyo maisha, na ukiyakosea mapenzi umekosea maisha yako. Waweza ukaharibu maisha yako jumla jumla. Ulama usuli wanasema Muislamu ukienda kuoa, angalia ghusnan wa mambatihi, yale matawi ya miti na mizizi yake, kwa sababu sehemu ya kuoa ndio sehemu ya kujitengenezea maisha yako ya dunia na ya akhera, au ndio sehemu ya kujiharibia maisha yako. Hembu wangapi baada ya kuoa wametengeneza maisha yao? Hem, tunyoshe mikono ambao wameoa kisha baada ya kuoa tu maisha yao yakawatengenezeka. Bismillah. Au ndo tulitia nuks? Research ya Kiislamu yenyewe inasema watu wanafanikiwa baada ya kuoana, au mnasemaje Waislamu? Ikiwa kabla hujaoa hujawa na nyumba, sasa hivi una nyumba, ndio kutengenezeka kwenyewe. Na jambo la kuoa lina baraka sana. Unaona kila kitu kinaenda chenyewe chenyewe. Naweza nikasema katika miongoni mwa watu wanahisi baada ya kuoa maisha yalitengenezeka, mimi mmoja wao. Hilo nahisi. Kama tulivyosema kwenye khutba, mafanikio ya mwanaume yanategemea design ya mwanamke alompata, na maisha yatakuja kile kipindi mkiwa mna mafungamano mazuri. Umaudhi na umaskini havikai pamoja. Mwanamke kukutia maksirani kila saa, hii ni nuksi hata kwa shughuli zako. Ukitoka nje ufanikiwi. Jamani, ndivyo sivyo? Mwanamke ni nuru, mwanamke ni taa. Ndio maana Allah alivyomuunganisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyida Khadija, hakumfanya mpinzani wake. Angekuwa Bi Khadija ni mpinzani, Mtume asingefika mbali penginepo, lakini ndio wa mwanzo kabisa kumkubali. Naam. Sasa tulimtafuta mume rafiki. Unajua maana ya mume rafiki? Unajua rafiki yako anaweza kukueleza kila kitu. Ngoja nikuoneshe nafasi ya rafiki. Rafiki ana nguvu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa yawma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani Lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani ani dhikri idh jaani laqad adallani ani dhikri idh jaani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadula. Rafiki, yuko mtu mmoja Maka pale, alikuwa na rafiki yake wameshibana. Kisha yule rafiki akaenda akakutana na Mtume Muhammad akasilimu. Aliposilimu, rafiki yake akasikia habari kasilimu, akamwambia, ha, umesilimu? Basi kuanzia leo mimi na wewe urafiki wetu basi. Nani alokuambia umfuate Muhammad? Sasa ndugu yangu, nifanyeje ili urafiki wetu? Ambia kwanza urtadi, utoke katika hiyo dini, na hata ukitoka siko radhi na wewe mpaka ufanye action itamuathiri Mtume Muhammad, usitoke bure bure. Akaambia nifanye action gani? Ambie kamtemee mate usoni. Angalia urafiki huo. Zamani kulikuwa kuna ule urafiki mpaka watu wanachangiana damu ya kitovu, inachanganywa sehemu moja, huyu anapaka na huyu anapaka. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, dinul mar'i lisahibihi, dini yako ipo kwa rafiki yako. Rafiki yako wewe ni nani umemfanya rafiki? Yule bwana hakupiga mswaki siku tatu, usongo wa kumpoteza rafiki. Siku hiyo ya tatu anakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamtemea mate yale makohozi yalikuwa yananuka kama mzoga, lakini Mwenyezi Mungu aliyazuilia na upepo yasimguse Mtume Muhammad, kwa sababu yeye hurima dhubabu ala jasadihi, hata nzi wameharamishwa kutua katika mwili wa Mtume Muhammad, yakasukumwa na upepo. Ikaja aya hii, wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi, katika sura Furqan, na siku atakapouma kidole mtu aloidhulumu nafsi yake. Hivi binadamu haumi kidole isipokuwa kwa hasara ya jambo lilompita. Yaqulu ya laitani, aseme e laiti mimi takhadtu ma'a rasuli sabila, ittakhadtu ma'a rasuli sabila, ningeshika njia aliyokuja nayo Muhammad bin Abdullah. Ya wailata, ole wangu mimi, laitani lam attakhidh fulanan khalila, nisingelimfanya mtu fulani ni rafiki yangu badala ya Muhammad. Laqad adallani, amenipoteza mimi, baada dhikri idh jaani, baada ya dhikri na dini kunijia mimi ambaye mletaji wake ni Muhammad. Wa kana shaitanu lilinsani khadhula, shetani ni mwenye kumdhalilisha binadamu kwa njia zote, kwa kumwekea pazia asimfuate Mtume Muhammad. Mume rafiki, rafiki yako hakufichi kitu. Inawezekana binti mdogo wa shule akashika mimba. Baada ya kushika mimba, watu wote wasijue, mama asijue, baba asijue, dada yake wa kuzaliwa naye asijue, lakini shoga yake akamwambia, shoga, ujue mimi mjamzito, ujue yule kaka kanipa mimba, itakuwaje? Na huyu rafiki kaambiwa kwa sababu ni rafiki yake, lakini mama ni mama tu, si mama rafiki, hajaweza kumwambia, kampa siri yake na watu wote wasijue. Na hata likija kubumburuka baadaye, hata yule rafiki anajifanya alikuwa hajui, hey, imekuwa hivyo tena. Kamfichia siri, lakini kamwambia. Hii ndio maana ya urafiki. Nikuulize swali, Wewe ni mume rafiki kwa mkeo? Mke wako analala na wewe, wallahi hata kama una alama sehemu hizo, hata mama yako mzazi hajui, shekhe lako hajui, lakini mkeo kapata udereva wa kujua kila kitu cha mwili wako. Cheo kikubwa hichi. Lakini tarakimu nne tu za muamala wa Tigo Pesa au benki hajui mkeo. Namba yako ya siri ya kutoa pesa hajui. Mmenielewa? Huyu rafiki huyu au muamini eh? Vyengine anajua. Tigo Pesa, akaunti ya benki ya mume wako ngapi? Hajui. Na wewe pia, yeye si mke rafiki. Litatokea jambo la siri ndani ya nyumba, hata majirani watajua, wewe uambiwi na hujui, lakini mkeo anajua kabisa. Kuna moja, kuna mbili, tatu, tena useme msimwambie. Lakini maana ya mume rafiki na mke rafiki ni mwili mmoja. Maana ya zawaji ni watu kushare mwili mmoja, hamfichani kitu. Ndio maana mmoja wenu akibadilisha nguo amuonee aibu mwenzie kwamba toka mimi navaa lenu moja. Baya zaidi, hata ukinunua viwanja hajui, umejenga hajui, hata hujui kwamba huyu ni mrithi wako. Viwanja vyako wanajua ndugu zako na madalali. Kuna hatari siku ukidondoka ghafla, watoto wako wakaishi maskini, kwa sababu maisha yako wanayajua madalali. Unamficha mkeo kwa sababu si mke rafiki, lakini mke ni kipande cha maisha yako. Ni kweli si wake wote wanaambiwa. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui. Sheikh Juma anatuambia imeingia min yufidu tab'idh, baadhi, si wote. Wengine ni marafiki zetu, ni vipande katika maisha yetu. Mke huyo sasa, ili awe mke rafiki, ni kama vile nilivyosema, kwanza muwe na distance ya kuaminiana. Usiache kumwamini mkeo, mpe na sehemu na heshima ya kumwamini. Hijabu zote hizo, kila anapoenda akili inakwambia kama wewe mke wangu mjanja mjanja, uwe na subira. Na kuna wengine wana akili ya kufumania tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, jamanini, alikuwa haivamii miji usiku, na akiingia nyumbani anatoa taarifa. Ni sunna, ukikaribia nyumbani kwako, tafuta hata watoto wa majirani, wape mzigo wapeleke, ili kusudi hekima, usikutane na mambo ya kukuudhi kule. Kakaa vibaya, hana hijabu, ajistiri, hajajiremba. Sasa leo si mziko, piga simu nyumbani, sunna hiyo. Mama fulani, nimetoka mkoani, ndo niko Ubungo, ndo niko stendi kwa Magufuli, nakuja mke wangu. Hata kama kuna mazingira mabaya mabaya, anajiandaa, usikute maudhi. Kama kuna vitu vinaelea hujaviona, ni kheri yako. Si kila kitu utake kuona tu wewe, hapo ndo unapoharibu. Mnajua maisha ya siri, siri ya Allah, kuna baadhi ya vitu Allah akivistiri basi viache vile vile. Hata wewe kijana umezini, umetilisha mimba, halafu watu hawajui. Kama Allah amekustiri, kaa kimya. Si kila ukweli unafaa kusemwa, siri ndo maisha. Sasa mimi nikuulizeni, we mkeo wewe angejua siri zako zote, angekubali kuolewa na wewe? Sema ukweli, Mungu akusikie. Unajua mwenyewe. Na hata mpaka sasa akikujua ulivyo anadai talaka. Na wewe ukitaka kumjua mkeo alivyo usingemuoa. Sasa kuna watu hujiona wajanja, wana fikra za kufumania, hawasemi kama narudi. Surprise surprise tu, hajawahi kuwaza mazuri. Uko wapi? Ah, gari lenyewe lishaharibika, sijui tutaingia saa 7 za usiku, kumbe yuko mlangoni hivi.
Hodi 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 hodi, nyie mnaambiwaga ukweli nyie. Haya, unamkuta mwanamke kakaa hovyo hovyo akakuudhi, toa taarifa. Kwa hiyo jinsi ya kuaminiana, al-amanatu izza. Hata wewe ukimpata mwanamke, unajua nikuambieni mabwana, hawa wake zetu maumbile yao walivyoumbwa, kila mwanamke anaamini anaishi na msaliti. Jamani, ndivyo sivyo? Hatuaminiwi hata kama umekuja kwa hutuba ya Ijumaa, ambia yule ni Ijumaa tu hivi hivi. Yaani wanaamini wanaishi na wasaliti, ndio hivyo wanawake. Na ndio maana sasa akupigie mkeo simu yako mara ya kwanza usipokee. Unajua ki protocol, ukimpigia mtu simu mara ya kwanza asishike, usimpigie tena, mtumie ujumbe. Ukiona miss call yangu nitafute, mpe udhuru. Lakini yeye akipiga simu ya kwanza tu hujashika, anasema huyu hataki ajulikane kama ana mke, yuko na mzigo hapo. Itapigwa ya pili, itapigwa ya tatu, yani mpaka kichwa kinakuuma. Ufikiri itapigwa ya tatu, ya nne tena? Haipigwi ya nne. Hiyo message utakaotumiwa ukisoma unakufa hapo hapo. Ndio maana kuambia uniache ueleweki. Natumia neno baya, we malaya sana wewe, yaani unatusiwa hivi hivi, yaani unaambiwa hivyo uko msikitini. Mmoja alikuwa katika uchumba tu. Sasa mchumba wake simu yake kaacha chaji. Baada ya kuacha chaji akasikia taarifa za msiba, zikamchanganya zile taarifa, akakimbilia kwenye msiba, kasahau simu yake. Mchumba yake ambaye kesho kutwa anaoana akampigia simu ya kwanza, simu ya pili, simu ya tano. Alituma message mbaya sana. Yaani usihisi kama nitakukubali, na zile mali zenu chukueni, ukoo wenu mchafu na kujua sana, mameseji mabaya yalokuishiria mbali. Baadaye anakutana na rafiki yake, hujamwona mtu fulani? Ambia, kwani wewe huna habari? Amesafiri, si kaka yake kafariki. Ho! Na simu yake kaisahau pale kibandani chaji. Hey, yule mwanamke asema toba ya ilahi. Anatamani kuwaambia watu wa mtandao, ondoeni zile message, nimesema niachwe, ondoeni zile message. Unajuta. Lakini yeye mpigie mkeo simu sasa hivi. Sasa hivi mpigie simu mkeo. Utaona ukimpigia simu haishiki. Mara utakuta iko na watoto, mara iko chumbani, ye mwenyewe yuko jikoni, lakini wewe akupigie mara moja. Ina maana wanaamini wanawake wanaishi na wasaliti. Haya ni maumbile yao tu. Wanasema Ibilisi zamani alikuwa na biashara zake tatu anauza na zimenunuliwa na wanadamu. Anasema biashara ya mwanzo kawauzia mafundi muhandisini. Mnajua kawauzia nini mafundi? Uongo. Mafundi waongo. Illa ma rahima rabbi. Fundi anakuudhi. Sasa akutengenezee kitanda. Yaani ukirudi Ijumaa tu unachukua sasa hivi. Wewe nenda tu pale unakuta anaanza na patasi yake, ukiondoka tu kaacha, anaendelea cha mtu mwingine kale. Yaani ukija utakasirika, we si ungeniambia tu. Mafundi acheni uongo. Mtu mmoja asema labda kinyozi tu, hata naye muongo. Mwachie mtoto uone. Au nenda pale kwa kinyozi, nishamaliza mimi. Kumbe kuna foleni ya watu watatu, nishamaliza. Waongo. Hii biashara wamenunua. Biashara ya pili kawauzia wanawachuoni hasadi, kiburi. Yaani kila shekhe anajiona yuko zaidi ya mwenzie, si ndio hivyo eh? Labda mcha Mungu sana. Na wanasema hii ingekuwa ni biashara, wateja wakubwa wangekuwa wasomi mambo ya hasadi, na ingekuwa maradhi haya yangeua sana. Lakini biashara ya tatu Kawauzia wanawake wivu. Wanawake wana wivu hatari, tena wivu mbaya uliopitiliza. Hawaangalii huyu ni mtume, huyu ni nani. Angalia mtume wa Allah anawalisha, anaenda kwa mkewe, analamba asali, anafurahi. Wengine wakija kula, inanuka hii, umekula nini wewe? Mpaka akaharamisha asali. Wanasema katika wakeze waliokuwa na usumbufu Saida Hafsa, Aisha na Safiya radhiyallahu ta'ala anhun. Basi Sayyida Safiya alikuwa na mambo, si zamu yake. Basi mtume alikuwa halali mpaka azungukie nyumba zake zote ili asimwache mtu na kitu rohoni. Basi akishaona kashaenda kwa mwenzie, anatuma mtoto, mwambie mtume aje haraka, kuna tatizo, mwambie aje. Basi mzee wake anatoka mbio mbio, nini, kuna shida gani tena? Akifika pale ambia, kumbe ulisema Kariakoo kwenda kununua ile feni, tunaenda lini vile? Hey, jamani, lengo amuulize tu sasa hii ndo ambia ushakuwa kwa mkeo sasa huitwi wewe. Hicho tu ndo anachokitaka. Nasema wanawake wawili walikuwa wanapita sokoni, wakakutana na kaburi. Lile kaburi nzuri limesakafiwa. Mwanamke mmoja asema, mashallah, kaburi zuri. Yaani ukijua wanawake wana vituko, kaburi anasifia. Kuna kaburi zuri. Tena akaongeza, mashallah, tena alolala hapa inaonekana ni mtu wa peponi, mashallah. Yule mwenzie akamwambia, sawa, lakini alolala hapo unamjua? Ambia simjui. Ambia si ndio yule mke mwenzio ndo kazikwa hapa? Kisha badilika. Ambia ndo maana limepinda pinda na unaona linaufa huko chini, kazi iko. Kisha badilika. Alikuwa mwanamke mmoja mudira, ni alima, amesoma lakini hajaolewa, afu anasomesha wenzie darasani. Sasa wale wenzie wakamwambia, ustadha, olewa basi, uwe mfano, sisi wanafunzi wako tumeshaolewa mapema, tushazaa. Anawaambia hii ni riziki haijafika, ila dua zenu, napenda sana kuolewa, niombeni Mungu, Allah ataleta. Uolewe ustadha, tunamwomba Mungu akupe mwana wa chuoni mfanane. Siku moja anakuja darasani, anameremeta yule ustadha, yule mudira, ana furaha, amevaa. Wakamwambia, vipi, mbona una furaha? Ambia dua zenu, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kajalia nimeolewa, nimeolewa mashallah, jana tu tena nimempata baba, habari zake kubwa. Ehe, hem tueleze shemeji yetu huyo. Wanaanza kupiga piga kelele, hata hawajamjua ni nani. Akawaambia, nitakupeni sifa za shemeji yenu. Mnamjua shemeji yenu? Ambia tuambie. Ambia ni mmoja kati ya waume zenu, kaniongeza mke wa pili. Wote inna lillahi wamenuna. Unasemaje wewe? Basi kila mmoja mawazo yanaenda mbali. Yule mume wangu alivyorudi na yale macho macho jana, hajaoa yule yule. Wakamwambia, ama maluni mkubwa kama wewe hakuna. Maluni tena. Ambia si mliniombea dua ndio uolewe na ume zetu. Umeona wanaume hawajaisha, umejipitisha pisha, unaona umesoma sana eti uko smart sana wewe, tutajie. Basi kila mmoja akimtajia mimi, wallahi namdunda hapa hapa. Kushavurugika, asema basi nitakutajieni inshallah, nitakutajieni ili kusudi huyo mwanafunzi ambaye mumewe kanioa tuheshimiane, nimpe heshima yake, mimi ni mdogo wake. Ambia angalia anavyosema, hata haya. Taja, ambia nitataja kwa sharti, msilazimishe. Kisha kesho kila mmoja aje na shilingi 10,000. Kila mmoja aje na 10,000. Alafu aziweke mezani zote, kila mmoja aweke kwenye kibao chake cha kusomea. Nitachukua hela ya mmoja mmoja.
Yule ambaye sijachukua hela yake, mke mwenzangu. Hata yule asiokuja darasa alihudhuria kesho. Alihudhuria. Twende tukatolewa wasiwasi. Walivyokuja wamenuna, kila mmoja kaweka 10,000 yake pale mezani. Yule naye achukui haraka haraka, achukua kwa mapozi, anampandisha mtu pressure, mtu anajaa akiwa anakuja kwake. Akichukua, alhamdulillah. Akichukua mwingine, la ilaha illallah. Waoga hao. Lakini mwisho kachukua hela za watu wote, hajaacha hata mmoja. Asema, ustadha, mbona unatuchanganya bwana? Mimi nilishafurahi tayari pressure. Akaambia, endeleeni kuniombea dua, mimi sijaolewa. Ila nilikuambieni mlete michango yenu kwa ajili ya madrasa, hamleti. Nikafanya mbinu mlete sadaka, si ungetuambia 20 20 yake takbir. Ovyo. Hao ndo wanawake. Hao ndo wanani? Wanawake Waislamu. Kwa hiyo mfanye mke wako awe mke rafiki, na wewe uwe mume rafiki, lakini kwa kuaminiana. Usimtie aibu mke wako mbele za watu. Basi mimi nakuona sana sikuelewi elewi. Siku moja mimi shekhe naenda darsa. Wakati nakwenda darsa nikapita pahala nikamwona ahli yangu amesimama sehemu, kuna wanafunzi wangu, lakini hapa nywele zake ziko wazi hapa. Wale wanafunzi wananiheshimu sana, hasa hao wanafunzi wa kitwarika wana adabu sana. Sisi tunaamini kama utatembea na mke wa shekhe wako waweza hata ukapata radhi ukafa. Maana sisi mashekhe tunaweka sehemu ya wazazi, na hata mashekhe wa zamani walikuwa wanatoa ijaza kwa mitihani kama hiyo. Mmoja alitoa ijaza kwa wanafunzi wake, kasafiri. Ile anasafiri, mwanafunzi anakuja kusoma, anamkuta mke wa shekhe. Anamuuliza, mama, shekhe kaenda wapi? Ambia, shekhe kasafiri. Kwani hajakuambia? Ambia, hajaniambia, ila kaniambia leo darasa nije kusoma. Basi yule mke wa shekhe anamwambia, shekhe kasafiri, lakini njoo. Sasa mimi sio mama yako kweli, ni mke wa shekhe tu. Unajua fitna za wanawake, wewe wanifaa, mara mkamata yule bwana ile, mama astaghfirullah, shekhe atachukua elimu yake, mama usinifanyishe vitu kama hivi, vurugu inaendelea mpaka yule bwana anakimbia, anafaulu ile mitihani. Sasa ile siku kwake imeharibika. Baadaye shekhe anarudi, anakutana na kijana wake njiani, akamwambia, vipi, mbona umekaa hapa? Ambia, hamna tatizo shekhe, si kawaida yako kuja kukaa huku peke yako, liko tatizo. Anaogopa hawa mashekhe wana makarama pengine. Ambia shekhe, tatizo kweli lipo. Nini tatizo? Ambia, nilipofika nyumbani kusoma nilimkuta mama akaniletea mitihani ya kiibilisi, lakini shekhe mimi sijashiriki kabisa, nilikataa wallahi nakuapia. Shekhe anamwambia, wala usimlaumu mamako, na kuanzia leo wewe ni shekhe na msikiti nakupa. Simlaumu mamako, nilikuwa nataka nikupe ijaza, nilisafiri nikamtuma. Sasa wewe utakuwa imamu wa takwa pale. Hao ni mashekhe wa zamani. Sheikh Juma, wanafunzi wale usije ukajaribu, utajuta. Hakuna wanafunzi tena, utajuta kuzaliwa. Huyo mke wa leo mwenyewe akujaribiwa yuko wapi? Yuko wapi? Ah, salala. Usithubutu. Usithubutu. Sasa wakati mimi napita pale nikakuta yale mazingira sikupenda sana. Kwanza, kwa nini asimame pale? Udhaifu unatokea kibinadamu. Aliona tu ngoja ni ndani mwangu mle mle, lakini nataka ukae chumbani kwako.
Lakini kuna kitu alihisi atakichukua kwa haraka, tahamakia mwenyewe anapita. Lakini sasa hekima, sikutaka kumwaibisha na sikutaka kushusha ile heshima kwa wanafunzi wangu kwamba shekhe hapa kisha mahindi, lakini yeye tu tayari akili yake ishaenda mbali, huyu hajaridhika. Ile narudi tu anaambia nisamehe mume wangu, najua uliponikuta hujapenda. Umeona hii hali, lazima uwe na smile, uwe na subira, sio hapo hapo unabwata na nini. Hata mke naye kila pahala akikubwatia bwatia, na wewe unashindwa kuwa na subira. Kwa hiyo usiwe na wivu kupitiliza, wivu uwemo, alafu wivu wako uwe na maana. Wewe unajifanya una wivu afu mkeo anavaa visuruali, anavaa nguo za kubana, wivu gani huo? Unawashawishi watu. Mpe nguo za hijabu, alafu mfundishe dini. Mwanamke haishi kwa ubabe, mwekee mbele yake amshibe Allah. Mweleze madhara yanayopatikana kuhusiana na uzinifu. Ikiwepo imani atamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mke huwezi kumtakasisha kwa kukuogopa wewe. Wewe kuna kipindi haupo, amuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo la kwanza. La mwisho kabisa, katika kuendelea kuaminiana na wake zetu, wiki ijayo nitazungumzia sindano tatu za mahaba. Wiki ijayo nitazungumzia sindano tatu au punje tatu za kustawisha ndoa zetu. Lakini kuna kipengele katika Ijumaa nilikigusia, kujua mapungufu yako na kujua madhaifu ya mkeo. Madhaifu ni kitu kidogo, na sisi macho yetu yalivyokuwa mabaya tunaona ya wenzetu, yetu hatuyajui. Ukitaka ndoa yako isalimike, jua madhaifu ya mkeo ni kidogo tu, lakini mapungufu yako wewe ndo sana. Haya mapungufu yanavunja moyo. Mke wako hajui kupika ndo madhaifu, lakini mapungufu yako mara nyingine una udhaifu wa kunukwa na jasho kali sana. Hili ni tatizo jamanini. Mara nyingine una udhaifu wa kutokwa na kinywa kinatoa harufu. Haya ni mapungufu. Mara nyingine una mapungufu ya ndani, huwezi kumridhisha mkeo. Ufikiri haya hayaoni, anayaona, ila wewe itakiwa uyajue mapema kuliko yeye. Ukishajua hizi hali kwa kiasi fulani utakuwa unajirekebisha kwamba mimi mdomo wangu una tatizo. Mbona si tunauza dawa, mtu anakuja ambia shekhe, mimi kinywa changu kina shida. Sasa ukishataka kukabiliana na mwenzio, ukijiweka vizuri, inapungua kidogo ile subira yake, inastahamili. Tuje upande wa pili. Kwa mfano, kuna mtu mmoja Shekhe Suleimani, sisi hatutakiwi kuwa na dhana mbaya na yoyote yule. Siku moja niko msikiti unaitwa Sheli Buguruni, natoa nasaha kama hivi. Kuna mtu mmoja kavaa kama zile minhaji za kisalafia, akawa ananikata jicho kali sana. Sasa vile kumtizama ikanijia suu dhanni, nikasema so nilikuwa nikizungumza mambo ya fatawa, pengine anataka kunirudi, ataka pengine anataka kama kuuliza swali. Ni kweli alikuwa anataka kuuliza swali, lakini hajauliza. Nilipomaliza mhadhara nikaona ananifuata, na mimi nikajiandaa, nikamwambia hapa namchapa vizuri atakavyokuja. Ataka kusema nini? Wanatabu hawa. Kumbe maskini hakuwa hata chanswari wala nini wala si mtu wa kusoma, ila kuna mambo yalimgusa rohoni. Tena swali lake tofauti na mada niloizungumza. Unajua akasema nini? Asema, ustadhi, mimi nina ndugu yangu kaolewa mara sita kaachika. Sasa akatakika, ikabidi mimi nimuoe. Nikamuuliza, una tatizo lolote? Ambia sina hata tatizo, riziki tu hazijakaa. Asema, ustadhi, ni mtoto wa shangazi yangu kabisa, kiasi ambacho nikimwacha tutagombana kikoo, lakini siridhiki kutokana na yeye. Nini kilichokukuta? Asema, shekhe, nikimuingilia yule mke wangu basi kunatoka Uchafu mweupe, manyama meupe, harufu mbaya kweli kweli, kiasi ambacho moyo wangu mweusi na yeye mwenzangu hajui, na anapenda tendo la ndoa hatari. Chengine kinywa chake kama kimeoza, mara nyingine mashetani pia, na nikiingia ndani ya nyumba hakuna anachotaka kunikabili nacho isipokuwa kinywa chake. Sasa anakuja ataka kunibusu, basi mimi nitaigiza, nitajifanya mcheza kung fu, napiga ukuta, alimradi kukwepa tu lile busu. Haya si mateso haya. Kuna hadithi moja katika Bulughul Marami, lakini ni dhaifu, inasema hivi: Mtume sallallahu alaihi wasallama, sawa inasema hivi, japo nilipitia muda mrefu katika Bulughul niliona hii kwamba yuko ahli mmoja alimuoa, sawa, na alivyomuoa ile kumtoa zile nguo zake akamkuta na weupe, wengine wanasema kama wambalanga hivi. Sasa kana kwamba kamfanyia khiana Mtume, hajamwambia ukweli. Mtume hakumtumia, hakumuingilia, lakini akamrudishia mahari yake, akamwambia shika mahari yako, kisha vaa nguo zako, rejea kwa hali zako. Baadhi ya wanazuoni wakasema hata ile mahari itakiwa asipewe. Ina maana ndani ya ndoa hata wakati wa uchumba lazima tuelezane ukweli, kwa sababu kuna mengi ndani yake. Unamwona mtu kavaa nguo, lakini ukimfungua zile nguo kuna mapungufu mengi. Kuna mtu mmoja alimwacha mkewe, alikuja kunieleza jambo hili. Alioa binti bikra, Sheikh, bikra kabisa, lakini alipompembua mke wake nguo zake, na hii inatokea baadhi ya kabila, kamkuta yule ahali yake kile kifua chake kimelala, kimekauka, afadhali hata yalonyonyesha. Unajua kiungo cha mwanzo kwa baadhi ya wanaume na wengi ni kifua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyonyeshwa na Saida Halima na Thuwaibatul Aslamia. Unajua kwa nini? Waarabu walikuwa wana tabia, wanawalipa watu wanyonyeshee watoto wao ili wao wasinyonywe maziwa yasilale. So uziwa kwa mwanaume linaongeza vitamins na likishikwa linaongeza akili yake. Na sawadu adham, kundi kubwa la wanaume wakiona wanawake wanaanza kuangalia kile kifua. Kwa hiyo kifua si kwamba hakina tena wake zetu nyonyesheni vizuri, ukimnyonyesha mtoto shika hivi. Lakini mtu anakamua kama la ng'ombe, unakuta titi moja refu. Sasa ndo nini? Hata linaweza likatupiwa mgongoni mtoto akanyonya. Sasa wewe ufikiri kwa nini watu hawataki walozaa? Wataka wapya. Na ndio maana wanawake tunawaambia, mtu akikuoa usikubali akikuacha. Usikubali akikuacha, kwa sababu mtoto wako kashamaliza thamani ya titi lako. Yule ambaye amekuzalisha sawa na kumbukumbu alikupataje, anastahamili wala hana neno wala halionei kinyaa. Lakini mwanaume mpya eti limelala hivi akalinyonye, subutu. Wao unaona mchezo. Sasa huyu bwana akamuoa binti kakuta hivyo. Kuna baadhi ya binti akiingia tu katika kuvunja ungo, ikipitiliza kifua kinakufa. Yule bwana akaona mtihani huu, si bora yeye. Rafiki yangu mmoja yuko Kigoma, kamuoa mwanamke, tuambiane ukweli, kufika kumvua mke wake nguo kamkuta maskini ana titi moja. Ananipigia simu, ambia shehe, inna lillahi. Hawa baba nao kuingia ingia ovyo wanakutana na majanga mazito. Nikamwambia stahimili, ndio jihadi yenyewe. Ambia hakuna jihadi. Lakini huyu nilimzomea kwa sababu nilimkanya, na sikatai alikuwa dada yetu wa Kisambaa. Eti mtu yuko Tanga, yeye yuko Kahama, anampigia simu eti wameoana juu kwa juu kwa simu. Nikamwambia shekhe, una hatari wewe, mkutane tena. Kamuoa mwanamke ndani ya hijabu, ndani ya nikabu. Anamwambia yule mwanamke, vua basi nikabu nikuone. Anambia shekhe, unataka ndoa, unataka unione? Nikamwambia shekhe, hakuna ndoa hizo, sunna uone.
Uridhike, uulize. He, huku na huku kaenda sasa, kamkuta yuko vile, yeye anajiona mwingi wa haya, hawezi kumwacha, anaona haya. Nikamwambia sio haya, wewe ndoa ishafungwa, ushamtoa mtu Tanga, kafika Dar, kaenda Kahama, umrudishe, unaona mchezo. Nikamwambia kufa na tai yako shingoni, mdogo mdogo. Hakuna ndoa za kuvamiana. Mwingine maskini mtu wa sunna analalamika, yuko Dodoma hapo, kamuoa mwanamke sheka kutana na gonolia na kaswende eh. Lazima machunguzano ya wemo. Muislamu pima ukimwi, Muislamu pima UTI, urinary system, pima wewe unajua kaswende wewe? Hey. Waweza ukamuonesha hata mamako, kuna katika hivyo madonda makubwa na dawa zinagonga mwamba, utakuwa na vitoto vya watu ndani uviletee balaa. Pimeni, alafu pale usipoweza sasa mwelekee Allah, fanya istikhara. Allah kakupa akili. Haya mambo ya ndoa yana mambo mengi kabisa. La mwisho, mama mmoja kutoka Zanzibar, naye simlaumu, kamuona mtu tu kapendezewa naye, wameoana, hakuna uchunguzi, hasa wanawake. Mimi zamani nishai kukutana na mchumba, tulitaka kuoana naye, istikhara iligoma, lakini nilienda kupima naye afya. Tulipofika nikampima, angalia wanawake balaa hawa. Nikamwambia daktari naye nipime, au usimpime ustazi, usimpime. Ha! Akamwambia shekhe, ananiambia hivi, uwe nao usiwe nao, mimi nakutaka hivyo hivyo. Angalia mambo haya, mapenzi gani hayo? Usiweke nafsi yako rehani. Ambia kwa sababu ustadhi, nikikukuta unao siwezi kukukataa, usipime. Kasema hiki cheo cha ajabu sana hiki. Msibabaike na hizi kanzu, si kila king'aracho ni dhahabu. Mama kamkuta mtu msikitini, kamposa, kamuoa Zanzibari, wakaishi wakaishi. Mwisho wa siku yule bwana akatoa talaka, akampa mkewe, ambia nenda kwenu. Ambia kwa nini unaniacha? Akaambia kwa sababu mimi siku ya kukuoa sikuwa na mpango na wewe, ila mimi ni mchawi kingunge, tumeona nyota yako inafaa, kwa hiyo nikatumwa na wachawi tukule nyama yako tukuue, nikatumwa mimi sagia ya kukupata ili nikudange vizuri nikuoe. Sasa nimekuoa, wallahi nimekuchezea sana, nimekurogezea sana, kweli wewe una Mungu, tumeshindwa kukuua, nyama yako hailiki. Sasa kaona tusikushikilie tu, ndio maana kila ukizaa mtoto anakufa, sisi ndo tunachukua. Na nimekuweka vitu hivyo, mimi mwenyewe kuvitoa siwezi, na sijui nani atakavivitoa, kwa hiyo nenda zako. Mama karogezewa na matatizo, si mchezo kuvamia vamia mambo ya ndoa. Kwa hiyo ndoa lazima ipatikane distance, ipatikane uchunguzi mzuri, lakini ndoa zisomwe. Kupitia ndoa watu wengi wanakufa hovyo hovyo. Yuko binti mmoja Maalim Dimoso anamsimulia, katoka kwao kaja kuishuhudia ndoa, kuingia ndani ya ndoa kaingia na mwathirika wa ukimwi. Yeye kaja kufurahia ndoa, kaja kula dozi, mpaka sasa hivi anakula dozi za vidonge. Hakuna mambo ya haraka haraka, hakuna mambo ya haraka haraka, lazima vitu hivi vichunguzwe. Inshallah tukome hapa. Wiki ijayo tutakuja na sindano tatu za mahaba. Nitumie fursa hii kukushukuruni kunisikiliza. Wajazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.